Fresh kabisa jioni.
Wewe bajeti yako kwa siku ni shilingi ngapi?
Mimi
Kwa siku, yani ile ukisema hapa Ombeni nimetoboka kwa siku, bajeti yako inafika 10,000?
Kwa siku nikiangalia the way ambavyo labda nauli ya kutoka nyumbani mpaka ofisini, kula na nyumbani, inaweza ikazidi 10,000.
Inaweza ikazidi 10,000.
Yeah.
Wewe tajiri, inazidi 10,000.
Mna kawaida, Tunapambana taratibu. Unaambiwa maisha ni haya haya.
Au unaupiga mwingi kama inazidi 10,000. Unaupiga mwingi kwa sababu kuna ripoti
Ikiwa elfu kumi neti, sema kuna siku ambayo inazidi 10,000 na kuna siku ambayo inaweza ikawa kwenye 8,000, 9,000 kuelekea 10,000.
Unajua kuna ripoti ambayo ilitolewa na WB kwa maana ya World Bank kwamba wanaotumia shilingi 7,834 hao ni maskini kupindukia.
World Bank, yeah. 7,000?
Chini ya shilingi 7,834 ni maskini kupindukia.
7,000 kwa siku.
Sasa nikawa najiuliza mimi binafsi na fall huko kwenye maskini kupindukia kwa maana ya kwamba kuna kipindi hufiki hiyo 7,000.
Hata hiyo 7,000 hufiki.
Hufiki kabisa hiyo 7,000. Kwa maana ya kwamba asubuhi utakula, mchana nyau nyau, usiku ukirudi nyumbani kama ulikuwa una kakiporo chako, maisha yanaenda.
Unapiga vizuri.
Na of course Watanzania wengi tunaishi chini ya hiyo shilingi 7,834.
7,000.
Sasa sijui wanatuweka kwenye kundi gani.
Oh.
Kwa sababu wapo Watanzania Of course, kwa sababu Watanzania wengi sio tu kwamba nazungumza ni natunga, no, ni fact.
Usiseme Watanzania wengi. Fact ambazo watu wameshafanya research na vitu kama hivyo.
Watanzania wengi wanaishi chini chini ya dola moja, kwa maana ya shilingi 3,000.
Chini ya dola moja.
Na ukiangalia ni sawa. Hebu pita kwenye zile kaya,
Yaani kwa siku mtu hatumii zaidi ya 3,000. Inawezekana zipo.
Pita kwenye zile kaya ambazo tena sasa hivi sio tu kijijini utasema labda watu wamelimalima vimboga, mjini hapa.
Wapo. Mpaka town.
Yaani mjini hapa.
Unakuta mtu akiwa na elfu tatu, akiwa na 3,000, mtu asubuhi unakuta hanywi chai, anakula tu chakula cha mchana, usiku anakula kitu cha kawaida.
Asubuhi ana dash. Of course. Asubuhi anaweza akanywa kwa maana ya miogo ya 500, kikombe cha chai ya kawaida, labda chai ya rangi 200, 300, 800 hapo imetoboka.
Alafu mchana akapiga dash. Au chai ya rangi 200 Inakuwa mia saba au 800.
Mchana akadeshi kwa sababu anakula mpakani mwa asubuhi na mchana. Kwa anavutavuta mpaka jioni.
Hivi wewe unahisi kwamba hawa watu wote wanaoishi labda chini ya dola moja au wanaokula au wanaotumia chini ya shilingi 7,000 mia ngapi kama ambavyo World Bank ilizungumza, ni wote wanapitia hayo maisha au kuna wengine wanajibana ili kuhakikisha kwamba wanafanya mambo mengine kwenye maisha?
Maharage.
Kwa sababu unajua kuna mtu anajibana hatamani kula hela nyingi.
Kujibana ndio ule chini ya 3,000.
Unajibana, unaweka akiba.
Una hela wewe. Hapana.
Unajua kuna watu wanaweka akiba ili kuhakikisha kwamba wanafanya mambo ya maendeleo. Lakini mimi nimkumbushe tu mtu ambaye ananiangalia sasa hivi.
Hamna kitu kama hicho bwana.
Hizi hela zinatafutwa na zinatafutwa kwa shida. Ila ukipata muda wa kula, kula vizuri.
Of course.
Japokuwa ndio unaweka akiba kwa ajili ya kufanya maendeleo, lakini kama unaweza kula, kula vizuri. Unashangaa.